Kuwashukuruni waandishi wa habari. Siku ya leo ni kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imekwenda kununua vifaa tiba vya thamani ya zaidi ya bilioni 2. Kwa maana vifaa tiba peke yake ni bilioni 1 na milioni 600, pamoja laptop ni kama milioni 300 na kitu, ambao kwa jumla inakwenda kama bilioni 2. Fedha hizi ni kwamba hazijawahi kufanyiwa na halmashauri yoyote ile Tanzania, ni halmashauri ya kwanza kufanya. Na sababu ya kufanya hivi ni kwamba uwezo wa halmashauri kukusanya umeongezeka, umekuwa mkubwa. Dhamira ya kukusanya halmashauri tulitengewa kukusanya bilioni 89. Mpaka sasa tuna zaidi ya bilioni 100. Hivyo ile dhamira ya makusanyo mengi ya fedha inatupelekea kwa kununua vifaa tiba hivi. Lakini jambo jingine ambalo tunaendelea kuliona kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tuna wajibu wa kutoa huduma kwa watu wengi. Jiji la Dar es Salaam lina wakazi wasiopungua milioni 1.6 milioni. Hivyo kwa wakazi hawa tuna wajibu wa kwenda kutoa huduma iliyo bora. Lakini kutoa huduma iliyo bora ya afya pia tunakwenda kwenye udhibiti wa mapato na namna gani ya kutoa huduma za afya. Ndio maana zimenunuliwa laptop ya zaidi ya milioni 300. Laptop hizi na vifaa hivi vya kielektroniki vitakwenda kuhakikisha kwamba ile mifumo ya ukusanyaji wa fedha inakuwa mizuri. Lakini sambamba na hilo kuhakikisha kwamba mgonjwa anapokwenda kutibiwa kwenye kituo kimoja cha afya, taarifa zake zinapelekwa moja kwa moja kwenye kituo cha pili ambacho anakwenda. Mfano, ametoka kwenye zahanati, akipata huduma, taarifa zake zinakwenda moja kwa moja kwenye kituo cha afya, na ikitoka kwenye kituo cha afya inakwenda wilayani. Hiyo ndio tunaendelea kuhakikisha kwamba tutaendelea kuboresha huduma za afya katika jiji la Dar es Salaam. Asante.
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam inafahamika kwamba ndio halmashauri ambayo ina wakazi wengi kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya 2022, ambapo tuliona tuna wakazi zaidi ya milioni 1.6 milioni, lakini ndio sehemu kuu ya shughuli za kiuchumi na kibiashara hapa nchini. Kwa hiyo tunapokea wageni wengi kwa siku. Nakadiriwa tunapokea zaidi ya watu milioni 2 mpaka milioni 3 ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Sasa ndio kusema kwamba vituo vyetu vya kutolea huduma za afya hali kadhalika ndivyo vinavyopaswa kuongeza kwenye ukusanyaji wa mapato kutokana na idadi kubwa ya watu tulionao ndani ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mwaka jana tuliazimia kwa pamoja kwamba tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, sasa mapato yanayokusanywa katika vituo vyetu vya kutolea huduma asilimia 50 itaenda kwenye matumizi ya kawaida, lakini asilimia 50 ni lazima itengwe kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kutokana na mpango huo wa kugawanya 50 kwa 50, na kwa sababu tuna mapato makubwa, mmeona sasa tumekuwa tukifanya mambo mengi kuanzia mwaka huu wa jana. Mtaona tumekuwa tukialika kwa ajili ya hafla za utoaji wa vifaa vya tiba, lakini madawa. Na juzi tumepewa taarifa kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ndilo linaloongoza kitaifa kwa ununuzi wa madawa, lakini pia vifaa tiba. Siku ya leo mmeona tunakabidhi kwenye vituo vyetu vya utoaji wa huduma 34 kwa wafawidhi wetu wa utoaji wa huduma katika vituo vyetu vya kutolea huduma 34. Tunaenda kukabidhi vifaa vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.6. Jambo hili ni jambo kubwa, na kama ilivyoelezwa ndani ya ukumbi ni jambo la kihistoria. Tunaenda kugawa vifaa ambavyo awali havikuwa vikipatikana katika vituo vyetu vya utoaji wa huduma. Mmetaarifiwa kwamba sasa huduma za ultrasound zitakuwa zinapatikana mpaka katika level ya zahanati ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni sehemu ya hatua ya sehemu ambako tunataka kwenda kutoa huduma zilizo bora lakini zenye ufanisi mkubwa kwa wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam. Imeelezwa ndani ya kikao kile kwamba huduma za afya ndio jambo la msingi kuliko jambo lingine lolote, na kwamba mtu anapokuwa na afya bora ndipo sasa anaweza kuwa Mtanzania ambaye anaweza kushiriki kikamilifu kwenye shughuli za kiuchumi na kusaidia kuleta maendeleo ya taifa letu. Nashukuruni sana.
Okay, asante sana. Mbele yetu kama tunavyoona ni vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 1.6 na nyuma yetu kuna vifaa vya tehama vyenye thamani ya milioni 363, kwa maana ya kwamba mzigo huu hapa una thamani ya bilioni 2. Na hii ni kutokana na kiongozi wetu shupavu ambaye mkurugenzi wetu mapato ya ndani ambayo tumekusanya kwa mwaka 22, 23, 24.
Kwa maana ya kwamba tulifanya tathmini kwenye vituo vyetu tukagundua mapungufu makubwa ya vifaa tiba. Stoko ya dawa ilikuwa ya kutosha, changamoto ilikuwa kwenye vifaa tiba. Kama mnavyoona hapo nyuma kuna radiant warmer, watoto walikuwa wanazaliwa wanapata changamoto, wanafariki kwa hypothermia, yani mtoto anakuwa na changamoto ya kupata baridi sana, aliyakuwa hawezi kusaidika. Lakini mtoto anazaliwa amekunywa maji machafu, hakuna hata ile penguin saki ya kuondoa uchafu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni mashine tofauti tofauti mbalimbali ambavyo vinaenda kusaidia watoto wachanga na wamama wajawazito, lakini pia na wagonjwa wengine wa OPD kwa ajili ya kwenda kukidhi na kutatua changamoto kwenye vituo vyetu vya huduma za afya. Kama mnavyoona tuna ultrasound 15. Kwa Dar es Salaam Tanzania tunaenda kuwa wa kwanza kuanzia zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali. Hakuna kituo mama mjamzito ataenda kituoni atapewa rufaa kwa ajili akafanya ultrasound. Ultrasound atafanya pale pale. Kwa hiyo ultrasound 15 zote zinaenda kwenye zahanati na vituo vya afya. Tayari vituo vyetu 19 vilikuwa vina ultrasound, tukabakisha 15 ambavyo ultrasound jumla ya vituo 34 tunaenda kukamilisha. Lakini pia mtaona tuna mashine za kufulia, kwa maana kwamba changamoto ya kufua kwa mikono, kutafuta vibarua kufua kwa mikono sasa hivi basi. Kwa hiyo tunazo mashine za kufulia za kisasa tunaenda kusambaza kwenye vituo vyetu vyote vikubwa. Lakini pia mtaona ultrasound hizi tuna ultrasound nyingine tunaita detectable ama diagnostic ultrasound, zile kubwa ambazo zinaenda kwenye vituo vyote vya afya. Mtaona kama Kinyerezi kwenye kipindi cha uzinduzi wa Mwenge ultrasound ya kisasa ambayo inapima sio chini ya vipimo 11. Kwa hiyo hizi ni aina ya ultrasound ambayo tunasambaza kwenye vituo vyetu vyote vya afya. Zile portable tunasambaza kwenye zahanati zetu. Lakini pia mtaona kuna diathermy machines. Hizi mashine tumezoea mtu akiwa anafanyia operation unabana na mkasi forceps kwa ajili damu isitoke. Sisi sasa tunaenda kutumia mashine ya kuchoma, ukichoma tu damu inakata, damu haiendelei kutoka. Na hizi mashine zinaenda kwenye vituo vyetu vyote vya afya ambavyo vinafanya operation. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa, hatuwezi tukaelezea hapa wote kwa pamoja. Lakini kama unaona kuna radiant warmers, kuna weighing scales, kuna fetal heart stethoscope, mashine zote, laryngoscope, mtoto amezaliwa ana changamoto ya upumiaji, ventilators tunazo, yani delivery bed, tunao mzigo wa kutosha. Kwa nini tunasema wananchi watarajie? Ni matumaini yetu sasa sisi mwananchi hatopaa rufaa kwa ajili kumekosekana kifaa kwenye kituo husika. Kwa hiyo kinachofuata nini? Tunaenda kuwekeza kwenye uwezeshaji wa utolewaji wa huduma bora kwa watumishi wenzetu, kwa maana competent sasa vifaa hivi tayari viweze kwenda kutumika kwa ufanisi ili tupunguze rufaa vya wananchi wetu kutoka maeneo yao kwenda kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo hiki ndio kinachoendelea hapa.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana halmashauri ya jiji. Umefanya kazi kubwa, kazi ya kutoa vifaa katika zahanati zetu zote na vituo vya afya. Kama unafahamu kwamba afya ndiyo kila kitu, na sisi kwenye ilani yetu tunasisitiza wananchi wetu wawe na afya bora. Kwa jambo lililofanywa leo na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni jambo sana la kupongezwa. Sisi kamati ya siasa ya wilaya tunawapongeza na tunawashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaoifanya kuboresha miundombinu ya afya.
Asante. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa kuja kwenye tukio letu hili muhimu la ugawaji wa vifaa tiba vyenye thamani ya takriban bilioni 1 milioni 633. Na hii Rais Samia anaenda kuweka kumbukumbu kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ndio mara ya kwanza na ndio rais pekee ambaye ametoa ultrasound katika zahanati zetu za jiji la Dar es Salaam. Haijawahi kutokezea. Manake mwananchi sasa wa kawaida wazingiziwa, mwananchi wa Buyuni hana sababu ya kuja kwenye vituo vya afya au hospitali za Amana kuja kupata ultrasound. Kwa hiyo huduma ile anaipata kule kule chini. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunamtakia kila la heri, Mungu ampe umri mrefu na siha njema kwa mambo mema haya anayotufanyia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi hivi sasa waende wakapate huduma kwenye vituo vya afya na zahanati zetu, kwa sababu tayari vifaa tiba vimeweza kusogezwa. Na washukuru sana kwa hilo.
Naitwa Dr. Pascal Nki. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupokea vifaa hivi. Kwa niaba ya shukrani sana kwa uongozi wa jiji na kwa uongozi wa wilaya akiwemo Mheshimiwa DC. Tunashukuru sana kwa vifaa hivi vya kisasa vingi ambavyo vitahudumu upande wa kitengo cha upasuaji maana theater, vitahudumu upande wa kliniki ya mama wajawazito RCH, vitahudumu upande wa wagonjwa wa nje OPD, vitahudumu vile vile upande wa mapokezi. Tumepokea vifaa vya TEHAMA, tumepokea vifaa vya upasuaji, tumepokea vifaa vya ultrasound, mashine za ultrasound. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu unajua bila yeye mambo yote yote chini yasingeshuka. Tunatarajia kwamba tunakwenda kuongeza ubora wa huduma kwa wagonjwa wetu Na matarajio ya wananchi kupata huduma iliyo bora kutoka kwetu. Tunashukuru sana.